Masiku.
Nzuri za masiku naye mzima, mwaka sasa umefika.
Salama kabisa. Mwaka sasa umepita. Ni nyumbani kwa Mohamed Mainde ambapo nilianzia hapo safari yangu ya kuwajulia hali manusura na kufahamu hali zao, na wameonekana wakiwa na tumaini jipya, kwani nyuso zao ni za furaha huku wakiendelea kumshukuru Mungu kwa yote.
Namshukuru Mungu, hali yangu inaendelea vizuri kwa sababu ni tofauti na kule mwanzo. Sasa hivi angalau wakati unakuja umeniona hapo ni mkidemadema na magongo. Namshukuru Mungu kwa kweli, afya kadiri siku zinavyoendelea afya nayo inazidi kuimarika. Maumivu yapo, lakini sio yale ya kukera sana, labda kiasi ukashindwa kutembea au ukashindwa kuamka hivi. Hapana, ni maumivu yale tuseme yale ya mwisho mwisho, labda kuelekea kule kwenye kupona kabisa. Kile kitu ambacho kinaendelea kuimarika kwa sasa ni huu mguu wa kushoto ambao umebaki, na wenyewe pia ulivunjika mara mbili, wakagonga chuma huku, unaona hapo, ukishika hapo utaona kabisa ndani hapa kuna screw hapa, ukishika unaihisi kabisa.
Okay.
Kwa hiyo na chuma hapa, nina chuma kwenye paja, nina chuma humu, unaona na chuma hapa, haya majeraha hivi.
Kwa hiyo huu upo na chuma.
Na nachoendelea nacho kwa sasa ni wanaita mazoezi tiba, wanahudhuria kule Moi.
Na sasa kutoka hapa nitaenda tena kwa aliyenusurika katika ajali hiyo ambaye ni Mohamed Mwishe kumuona na yeye hali yake inaendeleaje. Leo utopolo. Asante.
Karibu.
Unasemaje?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kipindi hichi naendelea vizuri. Muda unavyozidi kwenda na afya inazidi kuimarika, kuna maumivu madogo madogo ambayo yapo. Kwa mujibu wa madaktari kuwa hayo yataenda, yatakuwa yanaisha taratibu taratibu.
Umesema una maumivu baadhi ya maeneo. Ni maeneo gani hasa ambayo unapata maumivu na ni wakati gani hasa ambayo maumivu hayo unayapata?
Maumivu haswa na nadhani ajali ilivyotokea, labda ule mshtuko, nilishtuka sehemu za mgongoni huku mpaka kwenye shingo, ambao kipindi kile nipo hospitali wakasema hiyo ni nini ambayo yatakwenda yatakuwa yanakuisha taratibu. Lakini kwa sasa hivi haswa kinachonisumbua sana ni maumivu ya tumbo. Yaani alfajiri ile mpaka kwenye saa 11 tumbo linanisumbua sana. Yaani hata kusimama hivi nakuwa napata tabu mpaka nilale. Tumbo upo nje yani. Sasa utakuwa kuna sehemu hata ni kinini hivi unakuwa unacheza, yani kwa chini hapa pana vimba. Kama mtu mwenye hernia. Ambapo sasa hiyo operation ya pili ndo atakuja ataniwekea. Yaani mwenyewe binafsi nakuwa naogopa. Lakini kwa mujibu wa daktari alisema unaweza ukaendelea kufanya shughuli ndogo ndogo. Lakini kwa mfano shughuli ambazo nilikuwa nazifanya sana ni kufuga bata.
Ni Mohamed Mushe ambaye tumefika naye hapa nyumbani kwake baada ya kutoka kwa Mohamed Mainde kwa ajili ya kuwajulia hali tu, ikiwa sasa ni mwaka mmoja toka ile ajali ilipotokea, na wao ndio walinusurika katika ajali ile ambayo kulikuwa kuna watu 10 wanafamilia wenzetu wa Azam, watano na wenyewe walipoteza maisha, lakini watatu hawa walinusurika na sasa wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini sasa twende kwa Masawe ambaye yuko ofisini na anaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Sio kazi rahisi, lakini tunajipanga kwenye mechi ya Prison, lakini leo hapa Ruangwa dhidi ya
Habari za kazi? Naona unaendelea na mchakato wa kazi. Na tayari nimekutana na Atus Masawe, na hapo mwanzo kama umeona vile alikuwa bize bize na shughuli zake za kawaida katika ofisi ambazo anazifanya kila mara. Na sasa hapa tunaenda kuzungumza naye hali yake sasa, anajionaje kurejea kazini na kuendelea na shughuli zake, kwani tumeona wenzake bado wako majumbani wakiwa wanasikilizia hali zao kabla ya kurejea kazini.
Kwa mimi namshukuru Mungu, nimeendelea vizuri na afya yangu imeimarika. Kwa sasa niko vizuri kuendelea majukumu yangu ya kawaida.
Na kuna labda kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya awali kabla ya ajali, lakini sasa hivi kuna ambayo umepunguza kidogo kasi yake ya kuvifanya?
Hapana, sasa hivi naona asilimia 99 niko vizuri.
Na umemsikiliza kwamba majukumu yake ya awali yamesharejea kama yalivyokuwa yanatarajiwa, na hayo yote ni ile kumbukumbu ya mwaka mmoja toka ndugu zetu wapendwa wapoteze maisha katika ajali ya gari katika maeneo ya mkoa wa Singida.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.